Mambo ya caveat, mimi nakubaliana na nyinyi, tulitoa ahadi, na jana nimekuwa na kikao na Rais Shafaraga kabla nikuja hapa, tukijadiliana mambo ya hapa Njoro na Nakuru County, na tumeongea mambo ya caveat na rais, na tumekubaliana tutaitatua. We are going to sort it out once and for all. Na vile mumesema Okiek wamekubali kutoa kesi, hata kazi yetu itakuwa rahisi. Vile mumesema, mumeongea, nimekubali tutafanya hiyo mkutano ya jamii ya Wakalenjin na Okiek, tusuluhishe haraka iwezekanavyo, caveat itolewe, mwende kwa AFC mchukue pesa, mwende kwa bank mtumie hizo title. Ndio hata mtu akipata shida kotini, title inaweza kufanya nini? Kumsimamia, si ndio? Kwa sababu ile title mko nayo sasa ni karatasi, hawezi saidia wewe. So I want to give the commitment of my boss President William Ruto and his government that the issue of caveat that has been placed on parcels of land in this county of Nakuru, our government will sort it out once and for all to the satisfaction of the people of this great county. Vile mhubiri ulisema, mambo ya siasa iko mambo mingi. Wale walisaidiwa wanasaliti wengine. Vile Karabi amesema, wale alikuwa ameandika kwa CDF ndio wanamtukana kusema hii mama aende. Wale alilipa mshahara. It is like that. So wewe ukiwa katika uongozi lazima ukuwe na roho kubwa. Sisi tunasikiaga mambo mingi sana. Sisi iko watu wengi sana tuliombea kura, tukawaombea kura, tukaenda mara tano mara sita kuwasaidia. Siku hizi utasikia wanakutukana. Lakini uzuri nayo hii kura inaendaga tu miaka 5, si ndio? Si itakuja? Eh, si itakuja?